Hamjamboni wapenzi wa Bunge, karibuni tena kwa mara nyingine kwenye The Original East Media, channel yenu pendwa, channel pekee ambayo nyinyi mnapata mapochopocho burudani kama inavyotakiwa. Basi wapenzi wa Bunge na wasi wenye ambao hamja subscribe kwenye channel yetu, basi mfanye hivyo na msisahau kuweka on notification yenu ili msipitwe na chochote punde tu kinapotufikia sisi. Na basi naomba wapenzi wa Bunge niwarudishe nyuma kidogo, wiki kadhaa zilizopita, wakati Wema Sepetu katika kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu na alipokuwa amemhost mama yake Steven Kanumba, mama ambaye anajulikana kama mama yake Kanumba. Basi Wema aliguzia stori ambazo watu wangependa zibaki kama zilivyo, ambapo yani ni kama vile tunajaribu kusahau, lakini Wema aliona wacha irudishe hiyo topic kwa nyuma. Sitaongea sana kuhusu hiyo situation, maanake tulishawaletea hiyo story tena hapa wapenzi wa Bunge, lakini nilitaka tu niguzie kwa vile matatizo yote yalianzia hapo. Yaani inaonekana kwamba mama yake Kanumba bado alikuwa hana hasira, lakini hakuwa amepata nafasi ya kuonyesha chuki aliyokuwa nayo kwa mrembo anayekwenda kwa jina la Lulu ama Elizabeth Michael. Lakini sasa bwana yeye Wema Sepetu alimpatia hiyo nafasi na kumpa platform ya kutoa machungu yote aliyokuwa nayo, na tangu siku hiyo basi gumzo imekuwa sana kati yake, yani amekuwa akiongelelewa sana yeye na Lulu pia. Basi kitendo hiki kilimkwaza sana Lulu hadi ikafikia mahali amemunfollow Wema Sepetu kutoka kwenye social media, yani platform zake za mitandao ya kijamii.
Yes, nimemunfollow. Mi ni mtu ambaye sio mnafiki, sawa? Na kama kitu hakijanifurahisha nisi react, huo ni unafiki. So na reaction zetu sisi binadamu ziko tofauti. Mwingine reaction yake ni kujibu, mwingine reaction yake ni kutukana, mwingine ni yani kitu chochote unaweza ukafanya kama reaction. So reaction yangu mimi ilikuwa it was just a reaction.
Basi wapenzi wa Bunge, kama mnavyojua Watanzania huwa tunapenda kuyakuza mambo sana. Basi watangazaji wote hata wanaojulikana na wasiojulikana wamekuwa wanamtafuta mama huyo na kufukunyoa yani makaburi yote, ili mama na yeye atapike maneno ya chuki ama maneno ya hasira. Kwa njia hii mama huyu amepata kuonekana ni kama kweli anamchukia Lulu na hajawahi msamehea Lulu. Na kwa kweli hii situation imekuwa ni situation ngumu sana, yani people don't really know which side to take, whether they should side with Mama Kanumba, because at one point unaweza mwelewa mama huyo, manake yeye alimpoteza mwanaye na alikuwa ambaye alikuwa ni tegemeo lake kwa kila kitu, na tunaweza tukamwelewa hasira zake zinapotokea. Lakini kwa upande mwingine pia ukimwangalia Lulu lazima pia umhurumie, manake inaonekana yani like she has suffered her whole life, na hizi ni vitu ambavyo vinamwandama na it looks like she will never live with peace kama Mama Kanumba anavyofanya kwa sasa hivi. Manake kila mwandishi wa habari akimtafuta mama huyu anatoa neno moja au mawili ambayo yanaonyesha chuki kabisa. Na kwa kweli ukimsikia pia Lulu kwa upande wake like hataki kuonyesha, lakini I think she's hurting, manake akasema yeye atachukua lawama zote, ana tatizo, mzazi hakosei, yule ni mzazi na mzazi hakosei, kwa hivyo yeye anakubali makosa yote, anayapokea kwa mikono yote miwili, kasema mwenyewe Lulu kwa mdomo wake.
Kiukweli swala hilo nisingependa kuliongelea kabisa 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 kwa sababu kadhaa. Lakini pia nadhani nikiwa kimya sana ni swala ambalo pengine litaendelea kuzua mitafaruku. Maneno nayachukuliaje nayo pia sio mageni, sawa. Kwa namna fulani nimeyazoea. Alafu yule wanasemaga mzazi hakosei. Mzazi hakosei. Yule ni mama. Pengine anazo sababu za kusema hivyo, pengine anavyo vitu ambavyo vinamsababisha aseme hivyo. Mimi nitapokea kwa mikono miwili tuhuma zote, nitapokea kwa mikono miwili kashfa zote, nitapokea kwa mikono miwili maneno yote, na sitojibu chochote. Lakini sijibu kwa sababu sina cha kujibu, kwa sababu kuna pande mbili za kila story, sawa?
Lakini sijibu kwa sababu nadhani anahitaji hiyo heshima yangu ya kutokumjibu.
Lakini bwana, kwa watazamaji walio nje, kuna wengine situation hii pia imewakera, na basi hivyo kuna huyu mwanamitindo anayekwenda kwa jina la Wastara ambaye ameonekana kusikia uchungu sana na kusaid na Lulu, na yeye maoni yake ni kwamba Mama Kanumba kamwandama sana Lulu, na Mama Kanumba pia amesema maneno ambayo yanawaacha watu na question mark, kama vile Lulu alisema hataki kuwa mtumwa. Basi Wastara kauliza ilifikiaje hadi yeye haseme Lulu hata alisema hataki kuwa mtumwa. Basi inaonekana ni kama mama huyu alimwambia, alitarajia Lulu afanye kitu ama waliagree Lulu akuwe anamfanyia kitu, maybe akuwe anampea pesa kila mwezi, na Lulu akasema hawezi, akakubaliana na hayo, na ndio sababu mama huyu akasema kwamba Lulu alisema hataki kuwa mtumwa wa mtu. Basi wapenzi wa bunge, kama hii situation ilikuwa ni situation ya ukweli kwamba mama huyu alitarajia Lulu akuwe anampatia kitu, yani anampatia tuseme pesa kila mwezi, basi hiyo sio sahihi. Hiyo inafaa itoke moyoni kwa Lulu kama ameamua kukuwa anampatia, lakini sio mama huyu kudemand kwamba Lulu akuwe anampea kitu ama anamfanyia. Sijui walikuwa wameagree nini, lakini kwa kweli situation inavyokaa ni kama walikuwa wameagree kwamba Lulu akuwe anamfanyia kitu. Sisi kama watazamaji hatujui kilichotokea kati ya wawili, lakini it seems to be like there was an agreement, na ndio sababu mama huyu akatokea akasema kwamba Lulu alisema hataki kuwa mtumwa, na I think hata kwa mtu mwingine pia angesema hataki kuwa mtumwa, maanake hakuna mtu anataka amtumikie mtu maisha yake yote, basi hata heri kifo.
Alikadhalika na yeye angesema tu anamlilia na uchungu mwanae hayupo duniani, labda kuna mateso anayopitia, lakini asingeendelea kumshutumu tena Lulu, kwa sababu alishashutumiwa na alishahukumiwa, watu wote tumeona. Kwa sababu kwanza nakumbuka alishasema ile hata hukumu ile Lulu alivyotoka hakuridhika, hakuridhika nayo. Sasa unaona ni nini mama anataka? Hatujui, labda anataka apewe kisu amuue Lulu. Pengine tumuulize kama anataka ndo hivyo, sheria ikiruhusu haya amchome basi kisu, au amuue, au aende akamtumbukize kule kwenye kaburi la mwanae. Pengine labda ndo njia itakayoridhika. Lakini ukisema njia ya kulipana, bana, hata mimi nisingekubali. Kwa sababu kuna kukosa, kuna leo na kesho. Na kwa nini niwe mtumwa? Na yeye kwa nini aseme Lulu hataki kuwa mtumwa? Kuna kitu gani hapo alichomwambia Lulu afanye? Na ndo nahisi hicho sasa Lulu alichokikataa, alichokataa huo utumwa, ndo kinachomfanya mama anabwabwaja ovyo. Yeah. Yani mimi naweza kulithibitisha hilo. Sijui ni kitu gani, lakini ninaweza kulithibitisha hilo kwamba kuna kitu. Kwa sababu kikawaida huwezi kusema Lulu kasema hawezi kuwa mtumwa. Kwa nini? Linakujaje yani ili neno Lulu kuwa mtumwa? Kwa kipi labda wewe umemwambia afanye? Ina maana lazima kuna kitu umemwambia afanye. Na yeye kama yeye kakataa huo utumwa, kwa hiyo ni haki yake kukataa, kwa sababu kila kitu kimekwisha, yani kila kitu kimefanyika, kwamba yeye yuko huru na maisha yake na wewe mama unaendelea na maisha yako. Sasa huwezi yani wewe ukaangalia maisha yale ukasema mwanangu angekuwepo, kamuua yule, muone mwanangu hayupo, yeye ana enjoy tu anafurahi. Sasa ndo utakuwa hivyo maisha yako yote. Nani atakuwa rafiki yako? Kwa sababu kila mtu atakuogopa.
Na basi Wastara pia aliongeza kwa kusema hata mama huyo akifanya nini Kanumba hatorudi. Ndio hivyo, Kanumba akashakufa na hatorudi tena duniani. Yani ni mama hasamee na aendelee, na ile hakisamee ndio atapata pia kuishi kwa amani, yani roho itakuwa imefunguka. Lakini sasa hivi mama anavyoishi, anaishi kwa chuki, na kwa kweli hii sio hali nzuri kabisa. Haya basi, mpenzi mtazamaji, mimi sijui ni side na side ya nani, manake kwa upande mmoja namuelewa mama Kanumba kupoteza mtoto, uchungu anayojua ni mama, na kwa upande mwingine pia naweza nikamuelewa Lulu, yeye hataki kukua mtumwa maisha yake yote, manake then life has no meaning for you if you have to work for somebody for the rest of your life. Haya basi, mpenzi mbunge, naweza ukatoa maoni yako ukaweka kwenye comment section, na basi pia kama huja subscribe, tafadhali naomba ufanye hivyo na usisahau kuweka on notification yako, basi na kucomment pia kulike. Mimi na sign out, tukutane wakati mwingine, kwa herini.